Mtazamaji wa Global TV, tunashukuru kwa kutenga muda wako kututazama. Kwa siku ya leo tunaenda kuzungumzia historia ya wapendwa wetu ambao wameondoka na nchi bado ina majonzi juu yao. Sio wengine ni Maria pamoja na Consolata, watoto mapacha ambao hawa walikuwa wameungana. Niko na mrembo ambaye ni mshiriki wa Miss Arusha mwaka 2018 na kwenda kwa jina la Sandra. Sandra nani?
Sandra Giovinazzo.
Oh, Sandra. We hawa mapacha unawafahamu vipi au ulianza kuwafahamu lini?
Tangu nilivyokuwa shule tulikuwa tunafanya project kwa ajili ya watoto ambayo waliokuwa walemavu, na hapo tulikuwa tunakazania sana sana na hao wasichana wawili ambayo waliotoka mbali sana, na pia kwa kusomea mambo waliotokea kwa maisha yao ni ilikuwa inasikitisha sana, na pia waliachwa na mama yao, baba yao alifariki na pia mama yao akawatupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana, na kuna mambo mengi sana nchi yetu hatujui kwamba walemavu pia wanakuwa na vitu ambavyo hawawezi kufanya, na pia sisi kama sisi binadamu tunatakiwa tuwepo tuwasaidie.
Okay. Kwa hiyo Sandra, unataka kuniambia watu wengi walikuwa hawafahamu historia ya hawa watoto, kwa nini walienda kulelewa na masista. Kumbe wazazi wao, baba alikimbia na mama akawatelekeza, si ndio?
Babao alikufa na mamao akawatelekeza.
Okay. Kwa hiyo wakiwa wadogo akapelekwa pale kulelewa kwenye kituo cha Saint nini?
Ndio. Ndio.
Okay, tutakitafuta.
Ilikuwa Mission Catholic.
Ilikuwa ni mission ya Katoliki.
Ndio.
Okay, mwaka uliozaliwa ulibahatika kufahamu?
Ndio, walikuwa wamezaliwa Njombe mwaka 99, na pia walienda kusoma katika chuo cha Katoliki Ruaha ambacho kiko Iringa.
Okay.
Ndio.
Tunajifunza nini kwa maisha ya Catherine, I mean ya Maria pamoja na Consolata?
Inatufundisha kwamba hata kama wewe ni mlemavu au sio mlemavu, sio kwamba ni kitu ambacho huwezi kufanya kitu kama binadamu wengine.
Vipi ambapo wao walifanikiwa kuvifanya ambao vinatupa nguvu ya sisi kwamba tuna nafasi ya kufanikiwa kama wao walifanikiwa?
Walisaidia sana walemavu kwenye different areas ambayo pia watu waliamka kuona kwamba walemavu pia wanaweza kufanya mambo mengi, sio kwamba hawashindwi kufanya vitu vingine. Ndio hicho.
Kuna maisha ya kwenye nafasi ya upendo katika maisha yetu ya kawaida, Consolata pamoja na Maria, hawa marehemu wanatufundisha nini?
Wanatufundisha upendo, tupendane, tuwe tuna roho za kupenda watu ambao hata kama wao hawana uwezo kiaina. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujifunze kwamba watu kama hawa tunatakiwa tuwasaidie, tuje pamoja, tutafute vitu ambavyo tunaweza kuonyesha dunia zetu kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya kusaidia watu kama hawa.
Kwa kumalizia, wameondoka na leo Jumatano wanaenda kupumzishwa.
Ndio.
Je, wametuachia nini sisi duniani ambao tunaendelea kuishi? Consolata pamoja na mwenzake.
Wametuachia vitu vingi sana. Siwezi kusema ni kitu kimoja. Walifundisha watu wengi, maana wao ndo ilikuwa historia ambayo ilileta, walikuwa sio kwamba tu ni historia ya Tanzania, ilileta historia ya nchi tofauti tofauti, na pia ni kwamba walikuwa pia wanasaidia sana kuonyesha dunia kwamba watu ambao kama hao wanahitaji kusaidiwa, sio kuachwa tu pekee.
Kwa kuna vitu wametuachia.
Ndio.
Okay, mtazamaji wa Global TV, hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wameguswa na msiba wa Maria pamoja na Consolata. Kwa siku ya leo mimi na Sandra tunaishia hapa. Tutaendelea kusikia wengi wanaofahamu watoto hawa juu ya kumbukumbu zao nzuri ambazo wamekwisha kuziona chini ya dunia hii. Mimi ni yule yule mjeshi nisiyekuwa na vi, lakini na nyota kutazama na wewe kupitia Global TV. Wananiita Levavas Columbus. Bye.
Sisi ni washiriki wa Miss Arusha 2018, tunatazama Global TV Online.